Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa Roho Mtakatifu na karama zake ambazo ameziachilia juu ya mwili wa Kristo kama ilivyotangulia kunenwa na manabii waliotangulia kuwa wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Tunatembea katika utukufu wa karama za Roho Mtakatifu. Hakika nasi ni mashahidi wa neno hili, kwani tumeuona uaminifu wa Mungu Baba kwetu sisi na wana wa Mungu na ukuhani wa kifalme, tukitembea katika utukufu wa karama za Roho Mtakatifu. Kama ambavyo katika kipindi chetu ambacho kimepita tumekuwa tukiongelea juu ya asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Na siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa somo hilo hilo ambalo Roho wa Bwana anazidi kutufundisha na kutufunulia asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Na katika kipindi kilichopita tumejifunza kwamba uwezo wa mwana kutawala, uwezo wa mwana kuzaa na kuongezeka, uwezo wa mwana kumiliki, uwezo wa mwana kutiisha na kutawala juu ya nchi unatokana na mwana kuifahamu asili yake ndani ya ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na naamini mpaka sasa hivi mwana wa Mungu Baba unajua kwamba wewe umezaliwa kwa Roho wa Mungu na wewe ni Roho wa Mungu hapa duniani, lakini pia unajua kabisa kwamba umezaliwa kwa neno la Mungu Baba sawasawa na waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 ambayo inasema kwamba tumezaliwa kwa neno la Mungu Baba ambalo ni mbegu isiyoharibika. Lakini pia nipende tu kukwambia mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu hiyo wewe ni Mungu katika mwili, kama ambavyo neno la Bwana linatuambia kutoka kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 kwamba neno la Bwana linasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hii neno inatufunulia kwamba Yesu Kristo alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu Baba atokaye, wa mwana pekee atokaye kwa Mungu Baba, naye amejaa neema na kweli. Na wewe mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambao ni neno la Mungu Baba, wewe ni neno la Mungu katika mwili. Na ndio maana nakwambia mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu kuwa wewe ni Mungu katika mwili. Na kwa sababu wewe mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili, basi wewe unamwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba hapa duniani. Tukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 inatuelezea vizuri, ambayo inasema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hapa mwana wa Mungu Baba, nataka unoti vitu vifuatavyo, ambapo Mtume Petro anatuambia kwamba bali ninyi ni mzao mteule. Kwa mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, mimi na wewe ni mzao mteule. Lakini pia neno la Bwana linatuambia kwamba sisi ni ukuhani wa kifalme. Lakini pia neno la Bwana linatueleza kuwa sisi ni taifa takatifu. Tena neno la Bwana inasema watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni miliki ya Mungu kwa sababu baada ya kumkiri Yesu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana umetangaza ubwana wa Bwana wetu Yesu Kristo juu ya mwili wako, na kwa sababu hiyo wewe ni miliki ya Mungu. Lakini pia neno la Bwana inatuambia kwamba mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa kumbe sisi wana na ukuhani wa kifalme tunazitangaza fadhili zake yeye ambaye ametuita, ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia tukianzia tu hapa kwenye namba 1 ambapo anasema kwamba kati ya vitu vitano ambavyo nimekuambia vinoti kwamba wewe mwana wa Mungu ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, ni miliki ya Mungu, lakini pia wewe unazitangaza fadhili za Bwana. Tukianza tu na mzao mteule, ina maana gani sisi kuwa mzao mteule wa Mungu Baba katika Kristo Yesu? Kifupi tu hii inaturudisha kwenye ile Yohana 1 sura 13 ambayo Yohana sura ya kwanza mstari wa 13 ambayo inasema kwamba sisi tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu Baba. Hiyo ikiwa na maana gani? Kwamba sisi ni mzao mteule, kwa maana kwamba kabla ya hata haijawekwa misingi ya ulimwengu, Mungu ameshatuchagua.
Sisi kuwa wanawake kwa sababu sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, ikiwa inaonyesha kwamba Mungu kumbe kabla ya wewe haujazaliwa, usifikirie kwamba umezaliwa baada ya mama yako na baba yako kuwa wamekutana, ila ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu Baba. Hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu ameshakuona mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, umezaliwa ndani ya ufalme wake na amekuita sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Hii ikiwa inaturudisha kwenye Waefeso 1 sura ya kwanza mstari kuanzia mstari wa 4. Waefeso 1 sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 na wa 5 inatueleza kwamba kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ameshatangulia kutuchagua sisi ili tuzaliwe katika Kristo Yesu katika pendo lake. Na kama tunavyojua kwamba sisi wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu tumezaliwa kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba, kama ilivyokuwa sababu kuu ya wokovu ni upendo wa Mungu Baba, sasa na Yohana 3:16. Kwa hiyo hapa anatuambia kwamba hapa anasema kwamba kama vile alivyotangulia, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kumbe Mungu Baba ameshatuchagua mimi na wewe mwana wa Mungu kabla ya hata kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini anasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Kwa maana hiyo sisi hatuna hatia mbele za Mungu, sisi ni watakatifu na katika mbele zake katika pendo, pendo ambalo ni wokovu. Sasa Bwana Mungu ametupenda kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Hii ikiwa inazidi kutufunulia zaidi sasa na uradhi wa mapenzi yake. Hiki ikiwa ni kile kitu ambacho Yesu Kristo alikuwa anawaambia wana wa Mungu katika Yohana 6 mstari wa 65, anapowaambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuja kwa Baba isipokuwa ameletwa na mimi. Tukisoma Yohana 6 mstari wa 65, neno la Bwana linasema, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba. Kwa hiyo mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, hiyo desire ambayo unaipata kwamba unatamani kumjua Mungu zaidi, kwanza tu kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, hiyo inazidi kudhihirishia kwamba ni mapenzi ya Mungu Baba. It is not out of you. Yaani wala usije ukafikiria kwamba ni kwa sababu ya yule mtu ambaye amepreach kwako ndiye amesababisha. Hapana, ni Mungu aliyemleta kwako na ni Mungu aliyekuleta karibu na yeye. Kwa hiyo yote ikiwa inatufunulia kumbe kwamba wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe, kama ambavyo inatuambia kwenye Wakorinto wa pili mstari wa 5, sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 inasema, nataka nikuonyeshe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, ili wewe ambaye umezaliwa sio kwa sababu ya mapenzi ya mtu, sio kwa sababu ya mapenzi ya mwili, ila kwa sababu ya Mungu mwenyewe, ili uzidi kujua kwanza, kwa sababu kama tumesema kwamba sisi ni mzao mteule, sisi ambao tumezaliwa na Mungu ametangulia kutuchagua kabla ya hata kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yeye ameshatuona tumezaliwa ndani, ameshatuzaa kwa neno lake na kwa mapenzi yake. Na ndiyo maana kwenye mstari kwenye sura ya Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametupa ndani yetu neno la upatanisho. Unaona kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu pamoja naye. Hii ikiwa inatufunulia kabisa kwamba wokovu ni kazi ya Mungu Baba mwenyewe. Na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu umezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu kwa sababu ya mapenzi ya Mungu Baba mwenyewe. Yaani kabla ya hata ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu ameshakuona wewe umezaliwa ndani ya ufalme wake na ameshakuzaa, kwa sababu kitu tunachokuja kukiona katika damu na nyama in the spirit realm kimeshatokea muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe ambaye umezaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Wewe ni Mungu duniani.
Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa kwa neno la Mungu Baba ambalo ni mbegu isiyoharibika, na kwa sababu hiyo wewe ni ukuhani wa kifalme kama ambavyo tumesoma huku, ambayo wewe unamwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba hapa duniani, kama ambavyo tunajua kwamba kwa sababu umezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, kwa sababu umezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. That means baada ya kuzaliwa katika ufalme wa Mungu, kama ambavyo naona ambavyo ni kazi ya Mungu Baba mwenyewe ambayo ameifanya mwenyewe pale msalabani, wewe umezaliwa katika DNA ya Mungu. Wewe you are a partaker of divine nature. Yani wewe una ushirika, wewe una ushirika na Mungu Baba. Hebu tuisome vizuri katika waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Bwana linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Unaona, sisi ni washirika wa tabia ya uungu. That means you have the DNA of God, because wewe umezaliwa na nani? Na Mungu. Umezaliwa kwa Roho wa Mungu, umezaliwa kwa neno la Mungu, na kwa sababu hiyo wewe una ushirika na tabia ya nani? Ya uungu. Na kwa sababu hiyo sasa, mwana wa Mungu, ndio maana unatawala kama Mungu, unamiliki kama Mungu, unatiisha kama Mungu, unatawala na kumiliki juu ya nchi, kwa sababu wewe ni Mungu katika mwili, na kwa sababu hiyo unamwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba hapa duniani, mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Na ndio maana tukiangalia pia kwenye Yakobo 1 sura mstari wa 18, mtu isome Yakobo 1 mstari wa 18, neno la Bwana inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyote. Kwamba kumbe ni kwa mapenzi ya Mungu alituzaa sisi, amesema kwa kupenda kwake alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyote. Kwa sisi ni limbuko la viumbe vyote. Ndio maana sisi tunaweza kukatiisha mazingira yakatutii, ndio maana tunaweza tukatiisha, tukasemesha hata vitu ambavyo haviwezi kuongea lakini vinatuelewa, kwa sababu Bwana ametupatia hiyo language ambayo inaweza ikawa understandable hata kwa vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni washirika wa tabia ya uungu. Ndio maana sasa mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe ambaye ni ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe ambaye ni mzao mteule wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe ambaye ni Mungu duniani unayemwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba hapa duniani kwa sababu ya nature ulionayo katika Kristo Yesu, kwamba you have the DNA of God, na kama Mungu alivyo ndivyo ulivyo hapa duniani. Unazaa, unaongezeka, unaijaza nchi, unatiisha, unatawala, unamiliki juu ya nchi sawasawa na Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu ya asili yako ya uwana ndani ya ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, nataka uendelee kadri tunavyoendelea zaidi kuifahamu asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu, kwamba sisi ni wana, sisi ni uzao mteule, kama ambavyo huku imesema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza sura ya pili mstari wa 9, ambayo inasema kwamba sisi ni mzao mteule, sisi ni ukuhani wa kifalme, sisi ni taifa takatifu. Na kama ambavyo tumeona kwamba Mungu ametangulia kutuchagua hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuendelee kutawala, tuendelee kumiliki, tuendelee kutiisha, tuendelee kuzaa na kuongezeka juu ya nchi, kwa sababu hiyo ni asili yetu, inatokana na who we are in Christ Jesus. Sio kwamba ni kwa sababu ya matendo yetu mema ambayo tumeyafanya, ila ni kwa sababu ya jinsi tulivyo ndani ya ufalme wa Mungu. Tayari sisi ni Mungu Baba hapa duniani, sisi ni Mungu katika mwili, ambao sasa hiyo ndo ukuhani wa kifalme, kwamba wewe mwana wa Mungu Baba ni Mungu katika mwili. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kadri unavyoifahamu asili yako kwamba wewe ni Mungu katika mwili, na kwa sababu hiyo unatawala, unatiisha, unamiliki, unazaa na kuongezeka hapa duniani kama Mungu, na kwa sababu hiyo unamwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba hapa duniani sawasawa na asili yako ndani ya ufalme wa Mungu. Endelea mwana wa Mungu kufuatilia kipindi hiki, kwani kitazidi kuletea mambo mazuri, na Roho Mtakatifu anazidi kutufundisha na kutufunulia asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu kama wana na ukuhani wa kifalme ndani ya ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Basi Sana wewe mwana wa Mungu Baba ambaye umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ambapo tumezidi kujifunza na Roho Mtakatifu amezidi kutufunulia asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Karibu tena katika kipindi kinachofuata ili tuzidi kufahamu zaidi asili yetu ya uana ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa kuendelea kutufuatilia zaidi, tuangalie katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X, tunakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24, lakini pia katika email kwa mirejesho yako mbalimbali ambayo unataka kushare na sisi, wasiliana nasi kwa njia ya email ambayo inakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com, lakini pia katika YouTube ni Sonship Spirit TV, mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Hizi habari njema endelea kumshirikisha na rafiki yako ili wote tuzidi kujengwa kuwa na kuimarishwa ndani ya ufalme wa Mungu kupitia maarifa sahihi ambayo tunajifunza hapa kila siku, kwa jinsi tunavyozidi kuifahamu asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu na ndivyo jinsi tunavyozidi kumfurahia Mungu Baba hapa duniani. Basi nakutakia siku njema mwana wa Mungu, na unapendwa sana na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Amen. Amen.